Vijana na wanawake nchini wametakiwa kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi za uongozi wa serikali za mitaa badala ya kuachia wazee peke yao. Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Korogwe, Bi Mwanashabani Mrope, wakati wa mazoezi ya kuhamasisha wananchi kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Bi Mrope amebainisha kuwa halmashauri imefanikiwa kuandikisha asilimia 104 ya wapiga kura kwenye daftari hilo. Mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Korogwe, Dr. Moses Birumu, naye amesisitiza umuhimu wa vijana kujitokeza kugombea, akisema kuwa kumekuwa na dhana potofu kwa baadhi ya vijana kuogopa kugombea kwa hofu ya kurogwa, akiwataka waache hofu hizo na badala yake wachangamkie nafasi za uongozi katika jamii zao.
Niwasisitize wanakorogwe wote, kama tulivyojitokeza kwa wingi katika kujiandikisha, tarehe 27 Novemba ikifika, wahi mapema kituoni, piga tiki, chagua kiongozi wako, rudi nyumbani. Kama afisa uchaguzi alivyosema, uchaguzi huu ni muhimu sana. Tunachagua wabunge, tunachagua madiwani, tunachagua rais. Lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa na uongozi wake ni mtu ambaye kila ukiamka unamuona, unampa kero yako, anakusaidia. Kwa hiyo tukiambiwa nani anakuwa karibu zaidi, basi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kitongoji au kijiji na watu wake. Kwa hiyo ni uchaguzi muhimu sana ambao hatutakiwi kukosa. Tuchague, tuepuke lawama, sio baadaye unasema nisaidie. We mwenyewe kumpa kula atakusaidiaje? Lakini wanaoenda kugombea siwe hivyo jamani. Sisitiza wale ambao wanajiandaa kugombea wajitahidi kuchukua fomu. Fomu zitaanza kutolewa tarehe 26 pamoja na kurudishwa mpaka tarehe 1. Wanawake, vijana na watu wote tunawasisitiza kwa umuhimu wa juu kabisa, chukua fomu kwa wakati, rudisha kwa wakati ili kuepuka usumbufu ambao hauna msingi. Matangazo katika serikali ya mitaa tumeweka nani na nani anastahili kuchukua fomu, nani anastahili kuchaguliwa, na pia tuliandika nani anastahili kupiga kura. Chukua fomu, jaza, rudisha, na wakati wa kampeni utakapofika tunawasisitiza na tunaendelea kuwaomba tufanye kampeni za kistaarabu, za heshima na taadhima, tusivunjiane heshima, tusiingie personals za watu, tusichafuane kwa mambo binafsi. Ikibidi kuchafuana, tuchafuane katika utendaji kazi. Usiseme madam mkurugenzi mfupi sana, hapana, muache. We sema afanyi kazi, afanyi hili, afanyi hili. Kwa hiyo nachowasisitiza, muda ukifika tuchukue fomu na turudishe kwa wakati.
Na tutoe dhana ile kwamba wenye viti wa serikali za mitaa, vitongoji ni nafasi za wazee, hapana. Lakini pia vijana tunayo fursa ya kwenda kuchukua fomu na kugombea nafasi hizo. Na hilo kuna dhana ya vijana kutokushiriki kwenye uchaguzi kwa kuhofia kurogwa. Mimi naamini kama Mungu amekuandikia kuweza kuwa kiongozi, basi vijana tujitokeze, tusiogope kurogwa, na naamini kabisa Mungu atakuwa pamoja na sisi na tutakwenda kuwa viongozi bora na viongozi wa sasa na kesho ya kwetu.
Tanga. Napenda kuwahamasisha mabinti wenzangu, akina mama, akina dada waweze kujitokeza kwa wingi kuchukua fomu za uongozi, kwa sababu uongozi sio wanaume peke yao. Kama tunavyoona, tunaye jemedari wetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamama, ni mwanamke ambaye ameonyesha kwa kiwango kikubwa jinsi wanawake ambao wana uwezo wa kuweza kuongoza. Kwa hiyo nipende kuwahamasisha vijana wenzangu, watoto wa kike, wa mabinti waweze kujitokeza kwa wingi kuchukua fomu, lakini pia kujitokeza kwa wingi katika kwenda kufanya maamuzi ya kuchagua kiongozi aliye bora, na wasingoje kuchaguliwa kiongozi baadaye wakaja kulalamika. Nafasi ni sasa, wakati ni huu wa kuweza kujitokeza kwa wingi.